Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyina Mustafa Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni fursa nyingine adhim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia mimi na wewe na mwingine katika haya maisha ya dunia kupata fursa nyingine katika miezi mitukufu, miezi Dhulhajj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum. Miezi ya haji ni Shawwal, Dhulqada, Dhulhajj ndio kilele cha hija. Kwa hiyo yote inahesabika katika miezi ya hija. Kwa hiyo tuko katika miezi mitukufu ya haji. Lakini wakati huo ambapo tuko katika miezi mitukufu ya haji, kuna baadhi ya wenzetu ambao wako katika maandalizi ya kwenda kutekeleza ibada adhim, ibada ya haji. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawachagua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchagua kupa neema ya haji ni neema kubwa sana. Sio kila mmoja anapata fursa hiyo, bali wale ambao watakaokuwa wamepata ule wito wa dua ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na wewe wakati ambapo unamwaga mwenzako kwenda katika haji, muhusie anaenda katika hija akuombee dua, sio muagize mafuta uzuri, sijui kanzu na nini, hapana. Mwambie ukienda katika haji, wakati unapoona nyumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nitaje, ya Allah niite na mimi niombee dua niweze kufika katika hizo ardhi tahir. Lakini wakati ambapo wenzetu wanaenda haji ambao hawakujaliwa kwenda katika ibada ya hija, yako mambo mengi ya kufanya ya kheri tu, ikiwemo jambo kubwa la kuchinja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku tuwe katika fungu la wale ambao wanadiriki ibada ya kuchinja. Kuchinja kuna fadhila kubwa sana, kuchinja kuna neema kubwa sana. Katika hadithi ya Ummul Mu'minina Ummu Salama amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha raaitum hilala dhilhajj, mkiona mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudahi, akataka mmoja wenu kuchinja, yani akakusudia mmoja wenu kuchinja, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, azuie asikate kucha zake wala nywele zake. Yani ikiwa mmoja wenu anakusudia kuchinja, kama hivi sasa katika mwezi Dhulqaada, una nia kwamba Dhulhajji ikiingia wewe utachinja, jitahidi sana kupata suna hiyo, usinyoe nywele zako utakapoandama mwezi wa mfungo, mwezi wa Dhulhajj. Yani ukisha unakuwa ni mfungo tatu tuseme, kwa sababu katika kalenda yetu ya Kiswahili Dhulhajj inakuwa ni mfungo tatu. Yani mfungo mosi unaanza Shawwal, Dhulqaada inakuwa mfungo pili, Dhulhijja inakuwa mfungo tatu. Sawa na kalenda yetu ya Kiislamu inakuwa ni mwezi wa 12. Kwa hiyo ukakusudia kwamba una nia ya kuchinja, sasa hutakiwi kunyoa nywele zako, hutakiwi wala kukata kucha zako. Kwa nini hivyo? Kwa nini nakuwaje? Kwa sababu unashirikiana na wenzako walioenda kufanya hija, kwa sababu unapohirimia hija kawaida hutakiwi kufanya jambo lolote katika hayo wala kugusa mwili wako katika chochote, isipokuwa endapo imetokea shida, labda kucha ikawa inawezekana ikakuumiza kwa jinsi ya mkao wake au maumia, hakuna namna, hapo ruhusa ipo. Lakini kwa kuwa umenuia, unakusudia kuchinja, inshallah jitahidi usiguse nywele zako, usinywele zako unapoandama mfungo tatu na kadhalika, usikate kucha zako. Ukifanya hivyo utakuwa ameendana na wale ambao wanatekeleza ibada ya haji. Saa nyingine mtu anajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini? Sababu yake kwa sababu umeshirikiana na wenzako ambao umeenda kufanya ibada ya hija katika tukio zima la kuchinja. Kwa hiyo kuchinja kuna fadhila kubwa sana. Katika hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha aliyopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema ma amila ibnu adama, hakufanya mwanadamu min amalin, amali iliyokuwa nzuri, ahabba ila Allah, ambaye Mungu aipende, yauma nahari, siku ile ya kuchinja, min ihraqi dami, kama kumwaga damu. Unapomwaga damu umekuwa katika wakati wa Dhulhajj, utakuwa umefanya jambo jema sana ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, jitahidi.
Weka nia uchinje, kwa sababu kuchinja kuna fadhila nyingi sana. Katika fadhila za kuchinja, kwa nini wakati mwingine mtu anajua kwa nini tunachinja? Katika fadhila za sababu za kuchinja ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokujalia wewe kuwa hai. Kwani wangapi ambao walikuwa hai leo hawapo katika maisha ya dunia? Wenzetu kuna ambao tulishirikiana nao Idil Hajj ya mwaka jana, lakini leo hawapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupa neema ya watoto. Watu wangapi ambao hawana watoto? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupa neema ya mali. Na ukirudi katika hukumu ya kuchinja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika sura Al-Hajj, walbunna ja'alna lakum sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi fi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tarra fakulu minha wa atimul ba'is al faqir, kwamba hawa wanyama tumewajalia kwa nyinyi kama ni tangao, kama ni shaira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo chinjeni na mtaje jina la Mwenyezi Mungu wakati mnaochinja, alafu walisheni wale ambao ni maskini na ambao wanacho. Kwa hiyo kuchinja unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi sana ambazo huwezi kuhesabu. Kakupa neema ya nyumba, kakupa neema ya uhai, kakupa neema ya mali, kakupa neema ya watoto, kakupa neema ya cheo, kakupa neema ya kazi, kakupa neema ya maisha mazuri. Kwa nini usimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo wanazuoni wanatofautiana kuhusu hukumu ya kuchinja. Baadhi yao hata kama madhehebu ya Hanafi wao wanasema ni lazima uchinje muda kuwa na uwezo. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wanasema kuna riwaya ya hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema man wajada sa'atan falam yudhi fala yaqrabanna musallana, mtu yoyote ambaye ana nafasi Mungu kamjalia kuchinja, asichinje, asikurubie msala wetu, asikubulie yani msala wa Idi. Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa katika surati Al-Kauthar, Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna a'tainaka al-kauthar, tumekupa Muhammad mto wa Kauthar. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tu tunywe katika maji ya mto wa Kauthar. Faswali li rabbika wanhar, sali kwa jina la Mola, kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo wao wakasema kwa maneno haya ni lazima kwa mtu ambaye ana uwezo achinje. Lakini wanazuoni jamhurul ulama wanasema kuchinja ni sunna, ni muakkada, kwa sababu ni jambo ambalo kalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakatoa ushahidi wakasema hadithi ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema katika hadithi iliyopokelewa na sahaba Al-Barra ibn Azib, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo analifanya man dhaha, atakayechinja baada sala, baada ya swala ya Idi, itakuwa ni nusku, ni ibada ambayo faqad itakuwa tamma nuskuhu, yani ibada yake ya kuchinja itakuwa imekamilika. Wa aswaba sunnata almuslimina, na atakuwa amepata sunna ya Waislamu. Lakini wakatoa ushahidi mwingine wa hadithi nyingine ilipokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema thalathu, mambo matatu, hunna alayya, mambo matatu kwangu mimi ni faraidhi, ni lazima, yani la mambo ya lazima. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam an-nahar, kuchinja katika siku ya Idi kubwa. Alafu akasema walwitr, na swala ya witri. Alafu akasema na rakaa mbili za swalati ad-duha. Kwa hiyo unapochinja unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa neema mbalimbali ambazo nimezitaja. Lakini sababu nyingine kwa nini tunachinja? Tunachinja kwa sababu ya kuadhimisha sunna ya mtume wetu, ya baba yetu, ya Jaddul Anbiya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani wa kumchinja mwanaye, kwa sababu alimuona anampenda sana mwanaye, na kisha akampa mtihani huo. Ikaja katika ndoto mara mbili, Nabiullah Ibrahim akasema hii ndoto ni ya kweli, na akachukua hatua ya kumchinja mwanaye. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidisha kwa kumpa kondoo, akamchinja kondoo baada ya mwanaye. Yani ni hali ya kujitolea kwamba mali si chochote. Kwa hiyo unapochinja unachinja kwa sababu ya ibada ya kufuata sunna ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kuona kwamba mali si chochote, ambapo Nabiullah Ibrahim alimtoa mwanaye kumchinja kwa ajili ya kutafuta kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akamfidisha kwa chinjo la kondoo. Lakini wakati huo unapochinja unaleta wasa ndani ya familia, unaleta wasa ndani ya familia kwa sababu unaleta kitoweo kimepatikana katika familia, watu wamepata kitoweo cha ziada, lakini wakati huo unampa jirani, unatengeneza maisha mazuri, mahusiano mema na jirani yako, na kadhalika unampa ambaye ni maskini asiyokuwa nacho. Kwa sababu utaona tutakuja kuzungumza hapa baadaye hii sada hii inagawika katika mafungu mangapi. Ni wakati gani ambapo mtu anatakiwa kuchinja? Kuchinja kunatakiwa baada ya swala ya Idi kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema tunasali swala ya Idi alafu tunarudi tunachinja. Atakayefanya hivyo atakuwa amepatia suna yetu. Kwa hiyo kuchinja kunaanza tarehe 10 ya mwezi mfungo 3, yani siku ile ambayo ni siku ya Idi, tumesali swala ya Idi, tukirudi tunaenda kuchinja. Tunachinja kwa muda wa siku 4. Siku ya Idi yenyewe tarehe 10 ya Idi, alafu 13, 11, 12 mpaka tarehe 13 ya mwezi mfungo 3. Sasa ukifanya hivyo utakuwa umepatia sunna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hiyo nyama tunaigawa katika makundi mangapi? Mtume sallallahu alaihi wasallama katuelekeza kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kundi la kwanza inakuwa katika fakulu minha, Mwenyezi Mungu anasema kuleni katika ile nyama. Yani kuna fungu inagawika hii nyama katika mafungu matatu. Fungu la kwanza inakuwa ni fungu la nyumbani. Ni amri ya Mwenyezi Mungu, anasema kuleni katika. Mtume sallallahu alaihi wasallama alichinja kondoo wawili, katika riwaya amlahaini kabshaini, kondoo wawili. Na katika Hajjatul Wadai Mtume sallallahu alaihi wasallama, hija yake ya mwisho, Mtume anaaga dunia, alichinja ngamia 100. Kwa mkono wake alichinja ngamia 63. Na kisha akamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib akamilishe wale ngamia waliokuwa wamebaki. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema chukueni kila ngamia sehemu ndogo ndogo, alafu zikusanye sehemu moja, sehemu zilizokusanywa zipikwe mpaka zikapikwa ile nyama. Mtume sallama akala katika ile nyama na kisha akanywa katika supu ya ile nyama. Kwa hiyo tunaona kwamba fungu la kwanza inakuwa ni fungu la nyumbani. Fungu la pili unampa mtu ambaye ni maskini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fakulu minha wa atimul baisa alfaqir, mpeni fakiri ambaye ana kitu. Lakini kadhalika unampa mtu ambaye ana uwezo, unaweza kumpelekea rafiki yako, jirani yako, ni jema. Kwa hiyo nyama ya udhiya inagawika katika mafungu matatu: fungu la nyumbani, fungu la maskini, na fungu mwingine anapewa mtu ambaye ana uwezo, ama anawezekana akawa jirani au ni rafiki. Lakini tunarudi katika sheria, ni mnyama gani ambaye kisheria anatakiwa kuchinjwa? Sheria inatuambia anatakiwa achinjwe mnyama ambaye hana dosari yoyote, asiye aura, asiye chongo, asiwe hana pembe, asiwe katika mwili wake kuna dosari yoyote, asiwe mgonjwa. Ina maana kwamba ni mnyama ambaye ni sahihi, bukheri wa afya. Na kile jambo ambalo unalitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unalitoa kile kitu kizuri kwa sababu Mungu kakupa, unatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini faida na kurudia wewe mwenyewe. Umetoa kwa ajili ya familia yako, wamepata wasaa. Kadhalika umetoa ukampa rafiki, umeunga nani mahusiano mema, kadhalika umempa maskini. Sasa ni mnyama gani? Ni katika wanyama wapi? Anasema ni katika wanyama ni katika wanyama ambao wal an'ama, ni wanyama ambao wenye kufugwa. Sio ukaja ukachinja nyati ukasema hapana nimechinja, au ukachinja nyumbu ukasema nimechinja, hapana. Kwa hiyo wanakuwepo ngamia, alafu ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ngamia anatakiwa awe na umri wa miaka isiyopungua 5. Ng'ombe anatakiwa awe na umri usiopungua miaka 2. Mbuzi atakiwa awe na umri takriban mwaka mmoja.
Kondoo miezi 6 kadhalika. Kwa hiyo wale ndege hawaingii katika kundi hilo. Kwa hiyo yoyote mwenye kutaka kuchinja anatakiwa aangalie hizo sifa za mnyama ambao anakusudia kumchinja. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kuchinja atakuwa amemfurahisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo cha kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallama haikupita Idi isipokuwa alikuwa akichinja. Na hata alipochinja kondoo wale wawili, alisema kondoo mmoja ni kwa ajili ya Ahlul Bait, alafu akasema kondoo wa pili ni kwa ajili ya umma wangu yule ambaye hakuweza kujaliwa kuchinja. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuchinja udhiya alafu asichinje, atakuwa amefanya jambo la karaha, kwa sababu utaona katika madhhabi ya Hanafi wametilia mkazo kwamba ni wajibu, lakini wanazuoni wanasema hapana, ni sunna, ni jambo zuri sana. Kama ingekuwa jambo la kawaida, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingelifanya na kulitilia mkazo kama ambavyo hadithi imezungumza. Lakini wakati huo tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuleteni Mtume sallama yafanyeni na aliyokatazeni yaacheni. Lakini leo unakuta wakati mwingine watu hawashiriki katika swala zima la kuchinja. Tumeona wenzetu kama mfano Waturuki wanaleta wakati mwingine pesa, wanakuja kununua ng'ombe kuchinja, wanagawia watu wa Tanzania na mataifa mengine kwa kujua umuhimu wa kuchinja. Leo hii watu wana uwezo wa kuchinja, alafu anasema mimi sichinji. Kwani usichinje? Unapoteza fadhila kubwa sana, thawabu zake ni nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thawabu zake zinaingia katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla hata damu haijafika chini, haijagusa katika ardhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja ngamia 100, akachinja 63 mwenyewe, alafu akampa Sayyidina Ali, ya kuonyesha umuhimu wa jambo lile. Kwa hiyo kuchinja si jambo dogo kama vile watu ambavyo wanavyochukulia. Ni miongoni mwa matangao ya kuonyesha iz ya Uislamu, ya kuonyesha neema ya Uislamu, ya kuonyesha fadhila ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Kwa hiyo una uwezo chinja, watu 7 wanaweza kushirikiana kuchinja ngamia, watu 7 wanaweza kushirikiana kuchinja ng'ombe, lakini mbuzi na kondoo anabaki kuwa mtu mmoja mmoja. Na yule ambaye anatakiwa asiguse nywele zake kama tulivyozungumza kwamba unapoandama mwezi wa mfungo tatu, ni yule mtu ambaye ana mwenyewe ndiye anayechinja. Kama katika familia akichinja baba, ina maana amekuwa amewakilisha mama na watoto, yani yule ambaye ni kichwa cha familia. Sasa wale waliobaki hawahusiki katika swala lile zima la kuzuia kukata kucha au kunyoa nywele, hapana. Anabaki yule yule ambaye ni Rabbul Usra, ambaye mwenye kuchinja. Kwa hiyo akichinja baba wa familia atakuwa tayari ameshawakilisha familia katika ibada nzima ya kuchinja. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi tuchinje. Inawezekana wakati mwingine mwezi mfungo tatu umeandama, haukuwa na nia ya kuchinja au uwezo ulikuwa huna, lakini katikati ikatokea Mwenyezi Mungu akupa neema ya kuchinja. Chinja, usijali, na wakati huo ujitahidi kutekeleza ambayo sisi tu ambaye nimeeleza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama kama kwake ilikuwa ni lazima, kwako wewe unajua katika nafasi gani? Chinja ili upate fadhila hizo na upate baraka, na umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo huwezi kuzihesabu. Na utakapokuwa na mazoea ya kuchinja, Mwenyezi Mungu atakufungulia kheri zaidi, na mwakani utachinja, na mwaka unaokuja utachinja. Na usichukulie kwamba mimi nitakuwepo mwakani nitafanya. Watu wangapi ambao walikuwepo mwaka uliopita leo hawapo? Kwa hiyo Idi katika hii miezi ni miezi mitukufu, hautakiwi watu kufanya vitu vya hovyo. Tufanye mambo mazuri, tutoe sadaka, hata maneno mazuri, tuamrishana mema, tukataze mabaya, tutengeneze mahusiano baina yetu na ndugu zetu ambao wakati mwingine tumekosana, na tutembelee ndugu zetu, tutoe sadaka, tusaidie watoto mayatima, kwa sababu hii miezi ni miezi ya kheri kubwa sana, inaitwa Ashhurul Hurum, miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran minha arba'atun hurum. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi ma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Yani katika miezi ya Mwenyezi Mungu kuna miezi 12, Lakini katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, ni Shawwal, ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Sasa tuko katika mwezi Dhulqaada, mwezi mtukufu, mwezi ambao watu hata majahilia ya mujahilia walikuwa miezi hii wanaiadhimisha, hata kama vita vipo walikuwa hawezi kupigana kwa sababu ya kutukuza miezi mitukufu. Kwa hiyo ndugu Muislam, popote ulipo, isikupite ibada ya kuchinja, jitahidi uchinje, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada tukufu, na fadhila zake utaziona, na Mungu atakufungulia riziki katika maisha yako. Riziki nyingi sana zinatupita kwa sababu ya kutotekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu atuamrisha, kwa sababu hii ni katika bakia, katika mambo ambayo Mungu anayependa. Hata katika hija kuna watu ambao wana uwezo kwenda kuhiji lakini hawahiji. Wao wanajenga nyumba, anajenga nyumba hii, ananunua gari hii, ananunua gari nyingine, anasahau kwamba ibada ya hija ni muhimu na anaona ni kitu cha ziada. Hata wakati mwingine anasema bado siku zipo, nitakuja kufanya baadaye. Hapana, fursa unayo itumie uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anajua kila alichokupa na anajua uwezo wako na anaangalia ni nini ambacho unachokifanya, kwa sababu fadhila inarudi kwako bila shaka, na wewe utakuja kufurahi siku moja ile ibada ambayo umefanya. Nyama umekula wewe, umewapa jamaa zako, umewapa watu maskini nyumbani, umefurahi, lakini wakati Mwenyezi Mungu akuandalia malipo makubwa, na pia Mungu anakufungulia riziki katika kazi zako na baraka katika matendo yako. Unataka nini kwa ikiwa Mungu amekujalia kupata hii nafasi hiyo? Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu ghafurur rahim. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.